Mwanamke huyo alikuwa amekwenda mahakamani kwa madai kuwa naibu rais alikuwa anamchezea shere na kuwa alikuwa hatimizi ahadi na majukumu yake kama baba mtoto. Kwa mujibu wa stakabadhi zilizowasilishwa katika mahakama ya watoto, dada huyo anadai kuwa alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na naibu rais wakati alikuwa mwakilishi wa eneo bunge la Eldoret Kaskazini, naye alikuwa katika chuo kikuu katika eneo hilo. Uhusiano wao ulileta baraka ya mtoto wa kike mwaka 2006 na alikuwa akipokea takriban shilingi 35,000 na kulipiwa nyumba. Lakini pindi tu Bwana Ruto alipokuwa naibu rais, mambo yalibadilika. Katika mtandao wa kijamii wa Twitter, naibu rais amejitokeza kimasomaso na kukana madai hayo. Anakubali baraka ni yake na kwamba sahani ya mtoto ipo kikamilifu, akiongeza kuwa maadui wa kisiasa ndio wanajaribu kumkamua kuku maziwa kwa kusukumia kesi hiyo. Kanze Dena, Citizen Nipashe.